Karibu tena mtazamaji, tunataka kuwapatia wageni wetu sekunde tu za kuhesabu waweze kutoa kauli zao za mwisho. Tuanze na wewe DJ Krowbar. Ungependa nini kifanyike ili SHA iweze kufaulu?
Communication. Lazima tuzungumzie Wakenya vizuri, tuwaeleze ni nini watapata na ni nini hawezi pata, kwa sababu ukikosa kueleza vizuri tutazidi tu kuumia juu hatuelewi ni nini inaendelea. Hiyo ndio.
Gibore.
Mimi nitasema niko na ujumbe kwa rais kwamba viongozi anaowategemea kumsaidia kufikisha ama kufikia malengo yake ya kuendelesha huduma ya afya kwa wote hawana uwezo, kuanzia kwa Director General, kwa sababu ameonyesha kwamba hajaweza kuendelesha hiyo hoja, na pia wale wako kuanda SHA awaondoe, alete viongozi wengi wala wengine ambao walio na uwezo kama vile alivyoahidi Wakenya juzi akiwa kanisani. Tunataka kuona viongozi ambao wana maono sawa na yale ambayo anayoeleza Wakenya, kwa sababu wametupotezea imani na serikali.
Wananchi tuzidi kujiandikisha kwa mpango huu wa SHA na tuende mahospitalini ndio tuweze kutoa news mzuri, tuweze kutoa information ya yale masaibu ambayo tunayapitia kule, ndio tuweze kuelezea zaidi vile huu mpangilio unaweza kutusaidia kama wananchi. Naye rais ajue kwa lile gari lake la SHA kuna wale wanatia chumvi na maji kwa engine linakosa kusonga mbele, ajue vile atalirekebisha.
John.
Naam, mimi nitasema kwamba meli ya SHA imeng'oa nanga na hakuna vile tutarudi kwenye ufuo wa bahari. Kwa hivyo tunafaa kuja pamoja. Katika ile meli naona kuna panya na kuna hatari ya moto. Tutoe panya na tuondoe hatari ya moto. Kufanya hivyo tunahitaji vitu vitatu. Moja ni communication ambayo ni mawasiliano kamili. Education, kuelimisha wananchi namna ya kujihusisha na mambo ya SHA. Na la tatu ni leadership, uongozi. Uongozi kamili ambao unatueleza ukweli na unatuelekeza kulingana na vile SHA na kulingana na mwendo wa SHA, na SHA iache kukimbizwa. Kama mwendo wake ni wa taratibu, tuende taratibu ndio tufikie yale ambayo tunafikia.
Naam.
Asante.
Asante sana John Gikonyo ambaye ni rais wa chama cha wagonjwa wa figo, Evelyn Muithirania ambaye ni mwanasiasa, George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa chama cha matabibu humu nchini, na Frederick Karumba almaarufu DJ Krowbar ambaye anauguza mgonjwa. Asanteni sana kwa kuwa nasi hii leo, na nadhani kile ambacho Wakenya wengi ambao wametuma jumbe hapa wanatarajia ni kwamba wabunge watachukua hatua. Manake mkaguzi wa hesabu za serikali amesema mahali ambapo kuna tatizo na ni wao tu tunaowategemea waweze kuchukua hatua. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.